Amepata mkate au amepata andazi, akishakula maisha yanaendelea. Huyo ni mtu ambaye amekamatwa nafsi yake, hana mipango yoyote ya maendeleo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hana anachowaza, yani maisha yake yanaendeshwa na remote control.
Yes.
Ukijiona unaanza kufikia level hizo, maana yake tayari umeshaanza kuzoea maisha ya gerezani.
Amina.
Hawazi kama kuna kuoa, wala hawazi kama kuna kuolewa.
Ehe. Amina.
Miaka inaenda tu, siku zinaenda.
Amina.
Anaweza kawa anafanya kazi, wampandishe mshahara, wasimpandishe, yeye poa tu.
Amina.
Wamlipe mshahara, wasimlipe, ili mradi anapata nauli ya kwenda na kurudi. Maisha yanaenda. Na ni watu unapishana nao mjini, ni watu walio kwenye kifungo, nafsi zao zimekamatwa mahali mpaka wanazeeka. Na wengine tunakaa nao majumbani, hana anachokiwaza.
Amen.
Mwingine anafika mpaka miaka 40 bado hayupo kwa mama yake, hawazi kama kuna kujenga wala kununua ka kiwanja, hawazi chochote. Anafika 50 bado yupo nyumbani, wala hashtuki wala hana wasiwasi, ili mradi ugali upo pale, amekula, akilala anasubiri tena kesho. Mtu wa namna hiyo muombee sana, ujue hiyo nafsi yake imetenganishwa. Unajua kuna nafsi kufungwa, kuna nafsi kulala, alafu kuna nafsi kutenganishwa kabisa, unatembea bila nafsi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutembea bila nafsi ndio namna hiyo, huna mawazo wala mpango wowote. Sema nakataa kifungo cha nafsi kwa jina la Yesu.
Nakataa kifungo cha nafsi kwa jina la Yesu.
Nakataa kifungo cha nafsi, kutenganishwa nafsi yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa kifungo cha nafsi, kutenganishwa nafsi yangu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu umemwajiri, umemweka kwenye duka lako miaka 10, hata umlipi mshahara, yeye anakuuzia, anakuletea hesabu, ili mradi ugali upo, yuko pale. Wewe unaona kama umepata mfanyakazi ambaye mfanyakazi bora, kumbe umekaa na mtu alina nafsi.
Amen. Amina.
Haulizi kama mshahara, haulizi nini, miaka inaenda, hata kusema kwamba ataoa mpaka amefika umri wa kuoa haoi. Hujai hata kumuona na girlfriend hakuna.
Amen.
Sema ni hatari. Sema ni hatari. Sema Yesu atusaidie. Umekaa na mtu unakaa naye kama ni msukule. Wale ndio wanaitwa msukule, yani yupo kama hayupo. Umemwajiri shambani huko analima tu, anakula zake miogo, hana nafsi huyo mtu. Lazima mtu uwe na mipango kila siku, maendeleo unapanga, uwe na misukosuko mbalimbali, unatafuta huku na kule, unapambana. Hao ndio watu walionaswa kwenye mashimo. Leo nafsi zao zirudishwe kwa jina la Yesu. Sema amen.